KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kuongelea hapa.
Balla Conte ameonyesha kiwango kikubwa mpaka sasa kwenye timu ya Yanga kwa sababu ukiangalia nafasi yake ni eneo la ukabaji. Mpaka sasa hivi timu haijaruhusu bao. Katika mechi tumecheza ukianzia Rwanda ile, ukija hapa, ukienda hiyo ya kimataifa na hii, tumeruhusu bao moja tu. Hilo bao moja tumejifunga wenyewe. Sasa utasemaje Moussa Balla Conte aoneshi? Na wakati timu yake haijafungwa, naye kazi yake ni eneo la ulinzi. Kwa hiyo eneo la ulinzi limekamilika, tujafungwa bao mpaka sasa hivi. Kwa hakuna sababu ya kusema kitu chochote ndani ya Yanga. Magoli tumefunga, magoli hatufungwi.
Kipindi cha kwanza umeona mechi ilivyokuwa, haijakuwa tamu kivile. Na hii cha pili mechi imeonekana ni nzuri. Tatizo ilikuwa ni wapi?
Mfumo tulianza nao, Pamba hawakutaka kucheza mpira. Pamba wameleta tabia ya timu ndogo kukamia mechi. Tabia hii Azam wana tabia hiyo, Simba wana tabia hiyo, kukamia mechi. Pamba leo walikamia mechi kipindi cha kwanza. Lakini Yanga Afrika sisi hatuna haraka. Tazama mechi nyingi za Yanga ambazo tunapata matokeo ni kipindi cha pili. Kama ni kipindi cha pili, hata Pamba wamekuja kufa kipindi cha pili, ndo wamekufa vizuri kwa sababu tumeswitch. Yaani pale sauti ilikuwa chini, ni kuongeza sauti tu, ingiza Dumbia pale, akabadilisha mechi. Na sio kama Dumbia ndo amebadilisha mechi peke yake, yupo ndani ya mfumo. Kwa hiyo ile ni plani ya kocha kwamba niongeze wapi sauti. Kwa hiyo tukaongeza sauti eneo la kiungo mshambuliaji, umeona alivyofanya Dumbia amecheza vizuri. Amecheza vizuri mpaka sasa hivi mashabiki wa Yanga tumemuomba rais wa Yanga asitishe ile mechi yetu ya kirafiki na Manchester United ambayo itakiwa ipigwe hapo mbele. Tumemwomba isitishwe kwa sababu tumeona kwenye timu yetu kuna wachezaji wazuri kushinda pengine hata kwenye timu ya Manchester. Kwa hiyo wale wana hela nyingi, wanaweza wakasajili wachezaji wetu sisi tukawakosa. Kwa hiyo hatutaki tena mechi ya kirafiki na Man U.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.